Lillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa shara al-umuri muhdathati wa kullu muhdathati bid'a wa kullu bid'atin dalalah khalaqa kulla shay'in thumma fa'aluhu bima yuridu kama qala tabaraka wa ta'ala inna Allaha samiyun basir. Wa ba'd. Kutokana tulikuwa na mahitaji makubwa sana ya watu ile Ijumaa iliyopita tulipoleta mada ya madhara yatokanayo na zinaa kwa mujibu wa Qur'ani na kisayansi pia.
Ndio.
Hii mada tumeunganisha kati ya sayansi pamoja na Qur'ani, kwamba Qur'ani inaitambua vipi sayansi, na wataalamu wanazungumzaje kuhusiana na swala zima la kuitambua hili jambo vizuri kabisa.
Mm.
Alhamdulillah, inshallah khairi. Sasa leo tutakwenda pale pale ambapo tulipoishia inshallah. Nadhani kulikuwa na maswali mengi sana, lakini pia kulikuwa na simu nyingi watu wa kuweza kupiga kutokana na muda ulikuwa umetuishia.
Ndio. Mm.
But leo wana wakati mzuri sana wa kutupigia simu, lakini pia wakatutumia zile na SMS kwenye namba ambazo zimeelezewa hapo inshallah. Alhamdulillah. Kwa kwanza tulikuwa tumezungumzia madhara mazima ya zinaa kwamba azawani zinaa huwa la bighairi haqi sabila, sio njia mzuri, sio njia mzuri.
Mm.
Hunaka shari, kwa sababu ni njia ambayo ina shari ndani yake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura ya 17 aya namba 32, wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zinaa kwa kuwa zinaa ni uchafu mkubwa, lakini pia ni njia mbaya ya kwenda kukutana Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo basi, sasa leo pia tunakwenda kuunga pale pale tulizungumzia athari za spams ambazo zinakwenda kusababisha maradhi katika mwili wa mwanadamu.
Mm.
Alhamdulillah. Sasa swali la kwanza ambalo lilikuwa nimeulizwa mimi, niliulizwa kwamba je, tulisema kwamba mwanamume anapokutana mwanamke, yani mwanamume huwa anapata madhara ya kiafya kwa sababu sperms ya mwanaume ina vitu tulisema viko vinne ambazo tulisema kuna hydrogen, tulisema pia kuna hydrogen, alafu tukasema kuna vitamin, alafu pia ile ina lakini pia ina virus, lakini pia ile ile ina nini?
Ndio.
Pia ina asidi.
Mm.
Tulizungumzia hata vitu vingine, hatukuzungumzia hizi bacteria. Sasa bwana, leo kutokana na kuleta madhara na ubaya wa jambo lenyewe hili, zinaa ina madhara katika pande kubwa tatu. Jambo la kwanza, zinaa ina madhara kijamii, lakini pia ina madhara kiimani, lakini pia ina madhara kiafya. Naam, ina sehemu tatu ambazo zina madhara. Moja, tukizungumzia kijamii, unajua jamii inaharibika sana na swala zima la zinaa kwa sababu moja, unakuta mtu anasomesha mtoto wake, sio?
Ndio. Mm.
Analipa shule gharama kubwa kabisa, lakini bahati mbaya na lengo la mzazi kumsomesha binti yake ni kwamba aweze labda kuja kusaidia familia, kwamba apate kazi asaidie familia yake.
Mm.
Inakuja zinaa ndani, inakuja kuingia, binti anapata ujauzito, anakatishwa masomo. Hili jambo limeumiza wazazi wengi sana. Jambo hili limekatisha jamii tamaa sana, unaelewa? Lakini madhara ni yamekuwa umeongeza, wanafunzi wengi wanapata ujauzito sana kwa sababu watu wanawapa ujauzito wanafunzi. Sasa kumbuka, unakatisha. Kwa hiyo hii ni madhara ya kwanza kijamii.
Mm.
Lakini pia madhara mengine kijamii, tumeona haya ambayo yanaendelea mtandaoni kwamba mtu mmoja anaweza kufanya sex show na baadhi ya wanawake wengi kiasi hicho.
Mm. Ndio.
Lakini pia tumeona ndoa nyingi zilikuwa zinakufa kwa sababu pia ya zinaa. Unaelewa? Unaweza kuwa ndani mwanaume anaishi na mke wake, sio maisha mazuri, mabaya, lakini wenyewe wameridhika.
Mm.
Bati anakuja mzinifu anamshawishi mwanaume, mwanamke, bwana achana mume wako, maisha hakuhudumii, maisha yale ngumu na nini, utapata tabu hapa na nini, mtoto mzuri kama wewe unaishije hivi, waelewa bwana, vitu kama hizo.
Mm. Hakuhudumii. Mm. Mtoto mzuri kama wewe unaishije hivi? Mm.
Mwanamke anashawishika, sio?
Ndio.
Anaingiza migogoro kwenye ndoa, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya zinaa pia. Kwa hiyo zinaa inasababisha madhara makubwa katika jamii, lakini pia nyingine, zinaa pia katika jamii inasababisha madini kuto kuheshimika pia, unajua, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye yani anapenda kuona binti yake aidha aziniwe au mama yake mdogo, shangazi yake, mjomba wake na nini aziniwe. Hakuna mtu anapenda kufanya majambo. Kikweli huwa inauma sana kuona binti yako au mdogo wako anafanya uchafu. Baadhi mbaya zaidi kwamba yule ambaye anazinaa hana lengo la kumuoa, anamchezea tu.
Mm.
Kikweli ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya na ni Kinasababisha pia majuto, lakini pia lingine kijamii, zinaa inasababisha mauaji sana. Watu wanauana sana, watu wanafumaniana, mtu anamfumania mke wake anamchoma kisu anamuua, mtu anamfumania mume wake anamwagia sumu anakufa. Lingine watu wengine huwa wanajinyonga.
Ndio.
Tumeona baadhi ya mikoa watu wakiwa wanajinyonga sana.
Mm.
Yeah. Sasa haya ni madhara ambayo yanatafuna dunia mpaka leo. Kwa hiyo zinaa ni kitu ambacho kijamii inaathiri sana jamii, inaathiri jamii sana. Ni kitu kibaya na sio kitu kizuri. Kwa muktasari kwamba zinaa kijamii inaathiri namna hiyo, na mengine yako mengi, kutokana hatuna muda sana wa kuzungumza vitu vingi sana hapo, but jamii inakula inaathirika kutokana na swala zima la zinaa. Lakini ama tukija kiimani, anasema na Mtume sallallahu anasema wala yazinu zani wa huwa mu'min, hazini mzinifu aliyakuwa yeye ni muumini. Maanake muumini sio mtu wa kufanya zinaa. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaamini na siku ya mwisho kwamba huwezi kufanya zinaa, kwa kuwa zinaa inakwenda kushusha ile imani yako.
Mm.
But Mtume anasema muumini anapozini ile imani yake inavuliwa kwenye mwili wake, kana kwamba vile mtu anavovua kanzu kutoka kwenye miguu kuja kichwani anaichojoa.
Mm.
Zinaa pia ukifanya tu na mwanamke, basi ile zinaa inavuliwa namna hiyo, awe mwanamke awe mwanaume, zinaa inavuliwa kiasi hicho, yaani ile imani yako inaondolewa namna hiyo. Sasa tunaona madhara, lakini pia ukienda mbele ya Allah tayari Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, man dha alladhi awwal yadkhulu nar yawm al-qiyama, tuambie kundi la kwanza kuingia motoni siku ya Kiyama. Faqala Rasulullah, Mtume akasema azani wala bimarratani, mzinifu hata kama alifanya mara moja tu.
Mm.
Acha kule kukaa na mke ndani, acha kule kumfanya mke kuwa naye, yani ambaye hujamuoa, yani tu kule wewe umefanya zinaa mara moja tu, Mtume salama anasema unakwenda kufikia motoni.
Mm. Mm. Mm.
Mtu wa kwanza kuingia motoni, awal dakhilin azani wala bimarrati, mtu wa kwanza kuingia motoni atakuwa mzinifu hata kama alifanya mara moja. Sasa hii ni madhara ya kiimani.
Mm.
Kwanza unaua imani yako, lakini pili unakuwa miongoni mwa watu wa motoni.
Ndio.
Kwa maana yake hutopata raha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Bado utapitia misukosuko, utapitia matatizo, lakini utakuwa muhanga sana mbele ya Allah. Utaumia kuona wenzako wamejihifadhi dhidi ya uchafu na zinaa wanakwenda peponi, alafu wewe uliendekeza nafsi yako ukamcha Mwenyezi Mungu kwa vizuri, lakini ukajikuta umefanya zinaa, alafu ukaenda ukaingia motoni.
Mm.
Mtume anasema inna Allaha la yuhibbu zawakuna wala zawakati. Mwenyezi Mungu hampendi mwanamke mwenye sifa ya kuonjwaonjwa wala mwanaume mwenye sifa ya kuonjaonja, kwa sababu huwa shari nasi inda Allah wal nas, kwa sababu wanakuwa watu wa shari mbele ya Mwenyezi Mungu, pia mpaka kwenye jamii, mbele ya watu wanakuwa watu wabaya.
Mm.
Kwa hiyo zinaa ala kulli hali ni kitu ambacho kinachafua dunia sana.
Ndio.
Zinaa inagombanisha familia sana. Uzinzi unafanya jamii leo haijatulia kabisa kwa sababu ya masala haya. Kwa hiyo ala kulli hali kwamba ni makosa makubwa watu kuingia kwenye uchafu huu, lakini pia watu wajiweke mbali na hayo masala.
Mm.
Haya ni madhara. Nitaka nizame sana leo kiafya.
Ndio.
Yaani huko napenda kidogo kidogo, lakini nitazama sana kwenye afya.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ala kulli hali kwamba uzinzi ni kitu ambacho kinakwenda kuchafua hii jamii yetu. Jamii inakosa kuheshimiana. Yaani baba hamheshimu mtoto, mtoto hamheshimu huyu kwa sababu ya madhara.
Mm.
Lakini leo mimi tukija kwenye madhara mazima ya kuhusiana na masala mazima ya nini? Tukija kwenye sala la kiafya sasa, twende kwenye afya leo. Nadhani hapo ndo nitapita sana kwenye hiyo, na watu wanisikilize vizuri kwamba sayansi inaijuaje Qur'ani, lakini inaitambua vipi na inafahamu nini kuhusu masala haya. Mmoja kati ya siku ile mtu mmoja aliuliza swali kwamba wale bakteria ambao tulisema sperms ya mwanaume ina virus, wale virus kazi yake tulisema wakiingia kwa mwanamke wanakwenda kumpa stimulation ya mwanamke kujisikia haba ya mume wake.
Ndio. Mm.
Yani mwanamke anakuwa na stimulation kwa ajili ya kufanya jimaa na mume wake.
Mm.
Ni hii ni kazi ya wale bacteria. Unaelewa bwana? Yashua, kwa mujibu wa tafiti ziko hivyo kisayansi. Lakini pia wale bacteria pia wanakuwa protection kwenye virgin, sio?
Mm.
Yes, wanakuwa protection kwenye virgin ya mwanamke pia by the way.
Ndio.
Lakini lingine wale bacteria wana faida kubwa kwenye mwili wa mwanamke pia, ambao wanatoka kwenye sperms ya mwanaume.
Mm.
Wanakwenda kuwa wadudu ambao wanakwenda kulinda ule mwili, wanauwekea ulinzi, lakini kisha anakuwa mwanamke ananawiri, mwanamke anawaka, anapendeza na nini kwa sababu yao.
Mm.
Kwa hiyo Allah hakuwa mjinga kabisa kuambia watu waoane, kuambia watu wafanye jimaa.
Mm.
Mungu kuweka mwanamke na mwanamume ana maana kubwa kwenye hii, yani ni tiba kubwa sana.
Ndio.
Ni tiba kwa mwanamke pia tiba kwa mwanamume. Wale ambao walioana na kuoana watakuwa na ushahidi kwamba wanapona maradhi mengi sana ya kiafya.
Mm.
Tofauti na wale wanaume ambao wanakuwa wanaishi bila wanawake. Kwanza wanaathirika kiakili, mfumo wa akili unakuwa hauko sawa. Mwanaume ambaye hana akili science anasema always Yani anakuwa sio mtu mature, anakuwa sio mtu genuine, anakuwa sio mtu reality, lakini anakuwa sio mtu ambaye anaweza akafuata protocol. Yani anakuwa sio mtu ambaye unaweza mkashauriana kitu mkajenga kieleweka. Mara nyingi anakuwa watu wa kuharibu sana. Kozi anakuwa mtu ambaye anakuwa ametawaliwa na hasira sana. Kwa hiyo sex show ni kitu ambacho kwa mwanaume aliyeoa kinamfanya anakuwa comfortable and loyalty. Unaelewa bana? Sasa mwanaume anapokosa kufanya hili jambo, basi fikira kwamba huwa anakwenda anaharibika sana. Sasa waliniuliza kwamba wale wadudu, tulisema mwanamke anapokuwa na mume wake anapata wadudu, sio anamwekea wale, wanaingia wadudu kwa mwanamke, wanakwenda wanakaa pale kwa sababu ya tuliyozungumza. Lakini mwanamke anapokutana na bwana mwingine tofauti na mume wake, basi wale wadudu wakiingia wa bwana mwingine wanakuta pale kuna virus wengine, sio au virus wa kigeni, tulisema wanajificha, wanajizuia kwenye zile minor.
Ndio.
Sasa wanakaa pale hawajitokezi.
Ndio.
Sasa wewe mwanamke unapokwenda kukutana mume wako tena, tukasema ukikutana mume wako tena umekutana bwana mwingine wa nje, unakwenda kukutana bwana mume wako huyo sasa ambaye wa muda mrefu, wale virus wa yule mume wa mgeni wanamuingia huyu mume wako, wanakwenda kumshambulia. Wakauliza hivi, wale wadudu wanaingiaje kutumia, wanatumia nini kwenda kwa mwanaume mume wako mpya? Tulisema hiyo hatukuzungumza.
Ndio.
Naomba hilo wasikilizaji kwamba wale wadudu wanakuingia kutumia ile bomba yako ya mkojo ambayo kitabu inaitwa Utra Oxford, kwamba wanatumia kuingilia hapo. Kwa hiyo wakishaingia kwenye ile bomba wanakwenda kukuathiri sana, wanakwenda kukutafuna via vyako vya mkojo na nini, vitu kama hizo wanapitia pale ya. Lakini kisha lingine, leo sasa nataka niwaambie watu haya magonjwa dalili zake, yani na namna yanavyopatikana. Wanasema wataalamu maambukizi yanaweza kutokea wakati wa ujauzito pia, muda mwingine unaweza kuona dalili za ujauzito. Ndio maana wanashauriwa wajawazito waende wakacheki afya zao, waende kliniki mara kwa mara ili kama kuna hizi shida zikagundulike mapema.
Afya zao.
Lakini pia mwanamke anapokuwa mjamzito, wataalamu wanashauri kwamba aende hospitali na mume wake wakacheki wote afya.
Ndio.
Huenda bwana amepata wale virus lakini anakuwa hajawajua. Unaelewa bwana? Kwa hiyo waende kwa hiyo hii urinary tract, hii bomba ya mkojo pia ya mwanaume inakwenda kuathirika sana.
Hapo kwenye kwenda sasa.
Kama mwanaume asipokwenda kucheki anaweza akapata madhara makubwa sana. Leo tuna watu wengi wana shida ya ugonjwa wa hii kibofu cha mkojo kwa sababu ya zinaa hizi, kwa au virus ambao wanakwenda kuchukua kwa bwana mwingine ambao wanakuwa nao wewe mwanaume. Kwa hiyo basi watu waende wakacheki yote, mke na mume waende hospitali. Tunawashauri muda mwingine sio mpaka mwanamke awe mjamzito, basi waende wakafanye check up.
Hata kama tu mara kwa mara.
Isi watoke mke na mume mara kwa mara waende wakafanye check up, na ni kitu ambacho kimekuwa adimu sana kwa Watanzania kwenda kucheki afya zao.
Hapo ndo mtihani.
Yaani ukimwona Mtanzania anakwenda hospitali ujue ni mgonjwa. Uelewa? Na haya ni makosa, lakini pia ni madhara makubwa sana. Unakuja baadaye kuja kugundulika una madhara tayari ameshakomaa, hayatibiki tena.
Wengi wanakwambia yani bora kutolijua, lakini unaenda kucheki afya sawa, unaambiwa bwana una dalili za kansa. Mwingine anakwambia pale sasa ndo anapoanza sasa kuanza mawazo yale yanaanza kumjaa sasa, kansa hii dalili, yani hapo kaambiwa tu kuna dalili kwamba tayari ameshalibeba kwa uzito. Ndio maana wengi huwa wanahofia kwenda kucheki afya zao mara kwa mara.
Basi hivi ni jambo ambalo sisi tunawashauri watu wanaosikiliza hiki kipindi, afya ni mtaji wako. Fuata tunachokuambia, muhimu sana. Nenda kacheki afya yako mara kwa mara.
Na labda kwa upande wa dini linazungumzaje ili swala la mwanadamu kwenda kucheki afya mara kwa mara?
Bwana Mtume sallama alikuwa na amefundisha vizuri kabisa namna ya kutibu miili yetu. Kipindi kile kulikuwa hamna wataalamu ambao wanacheki, bali kulikuwa na utaalamu wa kufanya mtu asiugue maradhi.
Ndio.
Moja kati ambao unafanya mtu apate maradhi ni kushiba sana.
Bwana.
Yashua. Yaani kula chakula kupita kiasi na kufanya pia upate maradhi. Hutakiwi kushiba. Wewe kula kile chakula njaa ikiisha achana nacho. Ndio maana ndani kwenye kupika chakula pia dini imesema mtu apike chakula kutokana na kadiri vile ambavyo anaweza kile chakula akala kikaisha akakimaliza.
Akakimaliza.
Kisibakie. Kibakie ni kwamba israfu. Lazima ni kwamba wewe umeshiba mpaka umpitiliza. Lazima utapata madhara.
Kuna ile kwamba tunapika kwa ajili ya kiporo cha asubuhi. Hii nayo imekaje?
Hii sio mbaya. Hii haina shida.
Okay.
Basi kile kiporo asubuhi ukiamka basi ukipasha kabla ya kukila. Kwa sababu hujui usiku imekutana changamoto gani. Hujui usiku imekutana na nini. Kwa hiyo tunashauri watu ambao chakula kimelala na kubaki asubuhi kabla ya kukila, basi wakipasha kwanza. Wakipashe alafu ndo wakila. Hii ni kisayansi, hata pia kidini imesema vile vile.
Waelewa bwana Yashua. Kwa hiyo pia anasema kuna aina fulani za magonjwa ya zinaa yanaweza kuambukizwa kutoka kwa mama hadi kwenda kwa mtoto.
Ndiyo.
Lakini leo watapata bahati watu ya kumi, nitawaelezea virus na namna wanavyoshambulia mfumo wa mwanadamu. Yaani wasifikiri kwamba watu, yani sex au zinaa imewacha watu salama.
Hamna.
Hapana, yani ukizini tu umeenda na maji.
Tayari umeenda na maji.
Yani hata ukifanya mara moja, ndio maana Mtume akasema hata kama umefanya mara moja tu. Unajua mwanadamu namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ni mtu dhaifu sana. Mungu anasema kwenye Qur'ani, walaqad khalaqna al-insana bidhaif, tumeumba wanadamu kwa udhaifu sana.
Ndio.